Mchungaji wako Apostle William Macharia, karibu sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kuletea kipindi ya Gospel by Fire in the name of Jesus Christ Nazareth. Nataka nisome Biblia katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili 2:20 hadi 21. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili kwa Kiingereza ni 2 Timothy chapter 2 verse 2, chapter 2 verse 20 to 21, lakini nasoma ya Kiswahili. Biblia inasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo tu vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Twende hapo mbele kidogo katika kitabu cha Tito, kitabu cha Titus ama Tito kwa Kiswahili, Tito 2 na mstari wake ni wa 12. Nayo yafundisha, wacha nianze 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Nataka niongee juu ya honoring yourself. Honoring yourself. Honoring yourself. Mimi kuna kitu nasemaga, jifanye mtu uwe mtu. Jifanye mtu uwe mtu. Kuna watu wanataka heshima lakini wenyewe hawajiheshimu. Kuna watu wanataka kuinuliwa lakini wenyewe ndio hawajiinui. Lazima ujiinue ndio uinuliwe. Lazima ujiinue. Anza kujitengeneza, anza kujipamba. Ulikuwa uogagi zamani, anza kuoga. Ulikuwa uvai manguo ya maana, anza kwenda. Kama wewe ni mama, enda nunua kakitenge ya 500, 600, pelekea kwa fundi, mupe ujuzi, mwambie toa hii ujuzi na hii ujuzi, na hiyo siku nataka kuivaa. Endako saruni, tengeneza nywele, jipake mafuta, piga tumarashi. Ukienda mbele ya watu ambao wamekuzoea kawaida, watasema he, unang'ara. Watasema he, umeanza kuinuka. Watasema he, umeanza kubadilisha. Kama unaendaga nyumbani, umezoea kwenda na baiskeli, enda tafuta pesa raundi hii, tafuta ka taksi, hata kama ni taksi, komboa, tembea naye, toa mkono nje, watu wa kijiji waona wewe hata Yesu mchache, na upitie shopping, pelekea on. You can raise your level, you can raise your standard, you can make yourself better. Kuna kitu nataka uelewe, usivarauliwe na wewe mwenyewe ujivarau. Usijidunishwe naye mwenyewe ujidunishe. Usirudishwe chini naye mwenyewe ujirudishe chini. Lazima ujiweke value, lazima ujiongeze value, lazima ujionyeshe wa maana, lazima ujifanye wa maana. So wakati nasema honoring yourself, na maanisha ya kwamba hii ni hali ya wewe mwenyewe kujitengeneza. Mama, unaweza sema unadharauliwa, hata kwa ndoa yako heshimiwi, lakini wewe mwenyewe haujiheshimu, wewe mwenyewe haujiweki value, wewe mwenyewe unajiweka tu vuguvugu. Bwana yako ameenda ametafuta pesa, alikuachia pesa ya nyama, amekupea pesa ya nguo, jioni haujaoga, bado unanuka jasho ya siku mbili, bado chakula umevaa nguo ingine inaenda ikifagia barabara, ina mpaka unaweka sahani hapo ya chakula, nguo ikipita unafagia, unaweka kikombe ya chai unamwaga chai ukipita, maana nguo imekaa odi, imekaa diagonal, sijui what. Where you are the one to make yourself. Wewe mwenyewe jitengeneze, tengeneza nyumba yako, tengeneza mwili wako, tengeneza mavazi yako, elewa vile utavaa, elewa vile utakaa. Wewe mfanyi biashara, tengeneza biashara yako. Watu wakikuja kwa biashara wakiangalia wanaona kitu. Watu wakikuja kwa nyumba yako wanaona mama wa heshima. Wakikuona ukitembea, kulingana na vile umevaa, kulingana na vile unaongea, unaonekana mtu wa heshima. Just imagine umevaa vibaya na hata hujaoga, unaongea vibaya na unanuka na unataka watu wakuheshimu. It will never happen. Nataka useme ujiheshimu. Biblia inasema kwamba katika nyumba ya Bwana havimo tu vyombo vya udongo na vya nyasi, havimo tu vyombo vya mbao, kuna vya dhahabu na fedha. Lakitenga na kujisafisha watakuwa vyombo vya dhamana. In another way, Biblia inamaanisha kwamba you are the one to choose which kind of vessel you are to be. You do not hear me. You are the one to choose which Kind of vessel you are to be. Ukitaka kuheshimiwa ni wewe utaamua. Kama hutaki kuheshimiwa ni wewe utaamua. Kulingana na vile utakaa, kulingana na vile utaongea, kulingana na vile utasimama, wewe ndio utaamua vile utakaa. Biblia inasema kwamba wale watakaojitenga, in another way, wale watakaojielewa, wale watakaojijua, wale watakaosimama, hao ndio mambo yao itakuwa tofauti. Utaonyesha utofauti. Kuna waimbaji wanaheshimika, kuna wengine hawaheshimiki. Kuna wachungaji wanaheshimika, kuna wengine waheshimiki, lakini ni hao wamegharimika. Kuna gharama wanalipa. Kubali kulipa gharama katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Na wakati ambao unataka kujitengeneza, kuna kitu moja nataka nikufundishe. Nataka nikufundishe kitu ya kwanza, ndio uweze kuwa mtu ya maana, lazima ujifunze to say no. N-O, no. Lazima ujifunze kusema no. Sio kila kitu, hata kama kitu ni kibaya unasema ni sawa sawa. Sio kila kitu, hata kama unaona si haiendi mzuri unasema sawa sawa. Lazima ujifunze to say no. We msichana, lazima ujifunze to say no. We mvulana, lazima ujifunze to say no. Wewe mama, sio lazima uingie kwa grupu zote, kuna zingine unasema no. Sio lazima uvae nguo zote, kuna zingine unasema no. We mwanaume, sio lazima uingie kwa kila mwanamke ndio ukuwe mwanaume. No. Lazima useme no. Wanawake watakupenda kule nje, sema no. Kuna wanaume wengine, wanawake wengine wanataka kufuata wavunje ndoa yako, sema no. Wewe mama, kuna wanaume wanataka kuvunja ndoa, sema no. A big no in the mighty name of Jesus Christ. Biblia inasema hivi katika kitabu cha, wacha nisome katika kitabu cha Waebrania. Waibrania 11 na mstari hivi. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti. Akakataa. He said no. Alijielewa. You are not the first one to say no. Musa alilelewa kwa nyumba ya Farao. Musa alilelewa kwa nyumba ya Farao. Lakini alipokuwa mtu mzima akaelewa, mimi ni Mwebrania, mimi ni Mwisraeli, mimi sio Mmisri. Biblia inasema kwamba akakataa kuitwa mtoto wa binti Farao. So wakati nasema jifunze kusema no, haitaanza na wewe, ilianza zamani. Yusufu, Biblia inasema kwamba akawa katika nyumba ya Potifa, na Biblia inasema kwamba mke wa Potifa akataka kumletea majaribu, na Biblia inasema kwamba akasema a big no. Kama ingekuwa wengine unasema nimeangukia, wacha nikwambie, kwa kila kitu unaangukia, sio kila kitu unasema ni sawa. Kuna kitu unasema no because of God, because of your vision. Kuna vitu unasema no because of your family. Kuna vitu unasema no because of your ministry. Kuna vitu unasema no kwa sababu najua kuna kipawa cha Mungu ndani yako. Kuna vitu unasema no. Unakuta watu wanapiga story, wanaongea vibaya juu ya makanisa na wachungaji, unasema no, no matter watakupenda ama watakupenda, wewe sema no, no matter watatembea na wewe hata wasitembee na wewe, sema no in the mighty name of Jesus. Kuna kitu nataka uelewe. Number one, God loves people of decision. Mungu anapenda watu waamuzi, watu ambao anasema no, watu ambaye yes ni yes na no ni no. Sio watu ambaye kila kitu nasema sikujua. Sio watu ambaye nasema nilishindwa cha kufanya. Sio watu ambaye wanasema nilishindwa kujizuia. Let me tell you, God loves a people of decision. Number two, if you don't honor yourself, nobody will honor you. Kama we mwenyewe ujiheshimu, hakuna mtu atai kukuheshimu. Kama we mwenyewe ujiheshimu, hakuna mtu atai kukuheshimu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na ya tatu, the first person you need to be able to say no is you to yourself. Ni wewe mwenyewe kwa wewe mwenyewe. Sema no kwa hivyo desires. Sema no kwa hivyo appetite. Unasikia kuna mawazo yanakukujia na unaona hiyo kitu haiwezekani ama sio mzuri. Say no to yourself. Sema no. Sio lazima macho yako ione kila kitu. Sio lazima mwili yako ifanye kila kitu nataka. You say no to yourself. Anza no wewe mwenyewe. Unasikia mawazo mabaya inakujia, say no. Unasikia macho yako yanakuelekeza vitu, say no. Unasikia mwili yako inakuelekeza vitu mbaya, say no for the glory of God. Na pia mwisho, say no to your seasonal and long desire. Kuna vitu vingine na kujaa kwa sababu ya majira. Wakati mwingine uko mgonjwa, unasikia ni kama utakufa, say no to death. Wakati mwingine uko na pesa, unasikia utoke kwa nyumba yako uende ukafanye vituko, say no to that desire. Wakati mwingine mama, bwana yako juu hana pesa, unasikia muongeleshe vibaya, say no to those mind. Say no, say no, say no. So teach yourself how to say no to yourself in the mighty name of Jesus. Wakati ambapo unasema no, kuna vitu ambavyo vinafanyika katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na ni kwa nini ambaye tunasema no? Number one, say no to things that are not in your season.
Sema hapana kwa vitu ambaye sio majira yako. Kama masaa yako ya kuoleka haijafika, wewe mtoto uko shule, sema no. Hata upate mtu gani akwambie nakupenda, nakupenda sana, nataka nikuoe, mwambie hapana, niko shule. Say no, wacha nimalize shule kwanza. Chochote ambaye haijafika majira yake, say no. Kuna wamama wamejiingiza kwa shida, maana wameona wenzao wanatembea na nguo za bei kali, wanatembea maduka ya bei kali, wanavaa vitu ya bei kali, viatu ya bei kali, nywele ya bei kali. Kama hujafika hapo, shuka matuta yako uende nyumbani. Wachana hiyo, wachana hiyo ingine. Shuka matuta yako, vaa hiyo nguo ambayo inatoshana pesa yako, vaa hiyo kiatu inatoshana pesa yako, kaa hiyo nyumba inatoshana pesa yako. Unalipwa mshahara 12,000, unakaa nyumba 10,000, unaishi na madeni kila mahali, alafu unasema shetani amekuonea. Wewe mwenyewe ndio umejionea. Wewe mwenyewe ndio una hekima, wewe ndio mwenyewe una maarifa. Lazima useme no, nitakaa nyumba 2,000 mpaka niinuke, nitakaa nyumba 3,000 mpaka niinuke, nitakaa nyumba 5,000 mpaka niinuke. Wacha kwenda kununua gari na una pesa. Unauza shamba ya baba yako na mama yako, unauza shamba ya urithi ndio wewe ununue gari. Tulia, say no. Wakati hujafika kwa season yako, say no in the mighty name of Jesus Christ. Number two, understand all that shine or glitter is not gold. Sio kila kitu ambaye kina shine ni dhahabu. No, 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 no. Sio kila kitu ambaye kina shine ni dhahabu. Kuna vitu vingine hata kama vina shine haifai kwa maisha yako, haifai kwa ndoa yako, haifai kwa watoto wako, haifai kwa biashara yako, haifai kwa huduma yako. Not everything that shine is a gold. Sio kila kitu ambaye kinang'ara ni dhahabu. Sio kila kitu kinang'ara ni dhahabu. Jizuie, sema hapana, hii sitafanya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. And number 3, something are good but the season is not ripe for them. Kuna vitu vingine ni vizuri lakini masaa haijafika, lakini masaa haijaiva ni kwa sababu yake. Msichana utakuja kuoleka lakini saa hii bado, maliza hiyo college. Kijana utakuja oa lakini simamisha biashara kwanza, simamisha hiyo kazi kwanza, maliza hiyo masomo kwanza, maliza hiyo college kwanza. Mama, bwana yako atakujengea nyumba, goja kidogo, atapeleka ng'ombe na mbuzi kwa sababu amekuoa, anajua amekuoa. Wacha kusumbua, wacha kuharakisha, wacha kumutisha, wacha kushida ukileta kisirani, gojea kidogo. Mzee, bibi yako atabadilika, mpe nafasi, mpe nafasi, mpeleke outing kidogo, enda tembea tembea naye kidogo, mpeleke mafundisho, mpeleke kwa kanisa, wacha akae hapo. Oh, wazazi, mtoto atabadilika, mpe time, mpe time. Maybe ni adolescent na msubua, maybe ni adolescent na msubua, mpe wakati kidogo, vumilia kidogo. Maybe yeye hata ulikuwa mbaya kuliko mtoto, so vumilia kidogo, atabadilika tu, atakomaa, atakomaa. Wengine ni utoto inawasumbua, wengine ni mawazo inawasumbua, wengine kuna mambo inawasumbua, kuna mambo imeenda huko nje imewasumbua. Mpe time, mpe time, mpe time, mpe time kidogo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. So kuna vitu vingine ni wakati hujafika, ukifika yatakuwa vizuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Number 4, nataka ukumbuke hii. Daniel said no to the king food and he became the first. Alikuwa mtu ya maana na mwili yake ilikuwa mzuri. Katika Daniel chapter 1 and verse 8, Daniel alisema sitakula chakula ya kifalme, sitakula chakula najisi. Sio lazima ufanye kila kitu ndio watu wa kuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Shadraka, Meshaki, Abednego walikataa kuabudu sanamu na Mungu akawakomboa. Oh, sikia, sikia ninapoenda kumaliza. Mtu anaitwa Samsoni. Samsoni alikubali, alisema ndio, Delila, wacha nikuonyeshe mahali nguvu yangu iko. Baada ya kukataa, alikuwa amekataa, lakini ifika mahali akakubali. Lakini wakati alikubali, baada ya kusema hapana, hapo ndio macho yake ilipotea, hapo ndio hatima yake iliishia. Kuna mtu unaniona, kuna mtu unanisikiza, mpendwa, kama hutakuwa courageous kusema hapana, kuna mambo itamaliza hatima yako, kuna mambo itamaliza nyota yako, kuna mambo itamaliza huduma yako. Mchungaji, kuna watu watakuja kusimama na wewe, lakini wanataka wakutoe kwa njia za Bwana, wanataka ufuate njia zao, wanataka ufanye vile wanataka. Sikia mpendwa, kama utasimama mchungaji useme hapana, huduma yako itaisha, maisha yako itaisha, oh, kipawa yako itazima. Oh mpendwa sikia, oh mpendwa sikia, mama, kuna vitu tusiposema hapana, ndoa yako itaisha.
Kazi yako itaisha. Oh, sikia, afadhali ufutwe kazi, lakini useme hapana, sitalala na huyo bosi, sitafanya mapenzi na huyo bosi, sitafanya hiyo kitu anafanya, sitaibia huyu, sitanyang'anyana hapa. Oh, ndugu yangu, wewe mzee, kuna mama wanakufuata, si ati wanakufuata juu wanakupenda, kuna kitu anaona kwako. Sema hapana, maana ukikubali watafilisisha akaunti yako, watakula pesa ya watoto wako, watakula pesa yenye ungejenga naye, watakula pesa yenye ungesomesha watoto. Oh, wataharibu ndoa yako, wataleta magonjwa kwa mwili wako, wataleta visirani. Nipate mtu ananisikia, nipate mtu ananitazama, ambao utakuwa courageous kusema hapana, na hii haitafanyika, hii sitafanya kwa sababu ya Mungu, hii sitafanya kwa sababu napenda Mungu, hii sitafanya ni kwa sababu najua, I know who I am, najua ndoto zangu, najua maono yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, naombea yeyote anayenisikiza na yeyote anayenitazama, ninaomba kwa utukufu wa jina lako, tupe hekima na maarifa ya kuelewa kile ambaye kinafaa na wakati ambaye inafaa, na ni kwa utukufu wa jina lako tupe courage, tupe the spirit of courage, tupe the spirit of power and strength in the mighty name of Jesus, ya kwamba kuna mambo tutakataa ni kwa sababu ya faida yetu si wenyewe. Kuna mambo tutakataa kwa sababu ya nyota zetu zing'are. Kuna mambo tutakataa isiharibu huduma zetu, isiharibu vipawa vyetu, wala ndimu ndoto zetu. In the mighty name of Jesus, na achilia ushindi, na achilia ukombozi. Hii ndoa ipone, hii nyumba ipone, huyu mama apone, huyu mzee apone, hao watoto apone, hii familia ipone, hii huduma ipone, hii biashara ipone. In the mighty name of Jesus Christ, I bless your life, I bless your family. In Jesus' mighty name, amen and amen. God bless you. Ni mchungaji wako Apostle William Maina Macharia. Nipigie simu 0711 754 456. 0711 754 4.
Utendaye mambo makuu yasiyotafutikana, mambo ya ajabu yasiyohesabika, ufanyaye njia jangwani na mito ya maji nyikani. Ee Mungu mwaminifu usiyeshindwa, utendaye makuu yasiyotafutika.